Wasiwasi na uoga. Uoga mkubwa kwa hiyo siku wanayoita mwisho wa dunia. Tena wanasema mwisho wa dunia umekaribia, na halafu wanaosimulia kwa vitisho sana, ila hakuna anayejua, je, imebaki miaka mingapi ifike mwisho wa dunia, au labda tu ni masaa dakika chache zijazo. Yawezekana hata kabla sijamaliza simulizi hii, jambo hili la kutisha limebaki kitendawili kwa wanadamu wote. Nimeishi kwenye dunia kwa miaka kadhaa, si mingi, lakini ninavyovisikia kuhusu mwisho wa dunia ni mambo ya kuogopesha. Japo sitasimulia kwa vifungu na aya, kwa maana mimi si mhubiri, ila sikiliza unavyovisikia msikitini na kanisani, kisha fananisha zao na simuliza kwangu hapa, na utanielewa kwa kina na kuupa dawa nafsi yako.
Siku ya mwisho wa dunia.
Mwanadamu atakapoona hivyo atafadhaika sana, kwa maana siku hiyo dunia itaharakishwa bora hata kilichowakuta waovu Sodoma na Gomora. Nina hakika baada ya hayo wanadamu wengi watakuwa wameshakufa na mili yao kusagaa juu ya uso wa dunia, lakini baadhi ya watu watakuwa angali hai. Alafu sasa itafikia wakati wa kifo kwa kile kiumbe kilikuwa ardhini. Huu ndio ule wakati wa kupulizwa kwa baragumu. Vitabu vimeandika mengi tofauti tofauti juu ya kupulizwa kwa baragumu, lakini kwa hakika hii itakuwa sauti ya kwanza kwa kupulizwa kwa baragumu, na hapo sasa kila kiumbe kitakufa. Vitabu vingine vinaeleza mbali zaidi, vinaeleza wakati baragumu itakapopulizwa, basi milima na majabali yote itainuka juu na kupaa sana, kisha zitapukutishwa na kumwagika ardhini mfano wa sufu. Maskini kwa wagonjwa watakaokuwa kitandani, wao mioyo yao itaenda mbio, mikono itakamata shuka na macho yao yatakuwa wazi kusubiri ipi itakuwa hatima yao. Walio karibu na bahari, wao watakuwa na hofu mara mbili zaidi, kwa maana imeandikwa, siku ya mwisho ya bahari itafanya dhoruba kali zaidi isiyo na mfano. Bahari itaonekana kama maji yachemkayo jikoni, na itakuwa afadhali kile kisa kisichosahaulika, kisa cha tsunami ilipomeza nchi nyingi, ikafunika miji mikubwa, na ilipoondoka kurudi maskani yake, ikaondoka na roho za watu 227,498. Haijalishi wenye imani thabiti za dini watapiga goti kusali kwa kiwango gani, siku ya mwisho wa dunia kile kilichoandikwa lazima kitatimia. Fikiria juu ya haya magorofa makubwa na minara mirefu ya kila aina. Hivi vyote vitaporomoka, na kila vitakapoanguka juu ya uso wa dunia vitasaga mili yetu na kuenda na roho zetu. Hapo kumbuka, jua lishazimika na kuacha dunia kwenye kiza kinene. Hapo ndiyo mwanadamu atapaniki zaidi,